Huleta madhara kwa afya na mazingira, hasara ya mali, upotevu wa rasilimali muda, matumizi holela ya kemikali hatarishi kama zebaki na cyanide, pamoja na athari za vumbi la silika linalotokana na uchimbaji. Hali hii husababisha magonjwa kama silicosis, kifua kikuu na saratani. Mafunzo haya yanapaswa kuwajengea uwezo wa kudhibiti athari hizi. Pamoja na juhudi kubwa za serikali, bado kuna changamoto za ukiukwaji wa sheria ikiwemo ukwepaji wa kodi, kutokuwepo kwa kumbukumbu sahihi za uzalishaji na matukio ya utoroshaji wa madini. Ni matarajio yangu kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa mabalozi wazuri katika kuhakikisha uzingatiaji wa sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza sekta yetu na kuwa mfano bora kwa wengine. Naomba niwasisitize kuwa waaminifu kwa kazi mlizopewa kuzifanya na kuzisimamia ili kuhakikisha sekta ya madini inasonga mbele. Najua na nyinyi mna changamoto zenu, ikiwa ni pamoja na baadhi ya wakurugenzi na mameneja wa migodi kuingilia majukumu yenu ya kiusalama kwa kutaka uzalishaji ufanyike hata kama eneo ni hatarishi. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana na ni kisababishi kikubwa cha ajali migodini, maana ushauri wa kitaalamu unaotolewa unapuuzwa na matokeo yake husababisha ajali na upotevu wa mali. Serikali ya awamu ya sita inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wachimbaji wadogo ili wakue na kufikia kuwa wachimbaji wa kati na wakubwa. Mafanikio ya azma hii yanategemea ushirikiano wa wadau wote, hususan ninyi mameneja na wakaguzi wa migodi. Ushirikiano huu unaweza kufikia kwa haraka ndoto ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuwawezesha wachimbaji wadogo wa Tanzania kukua, kuchangia na kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa kutoka asilimia 10.1 ya sasa hadi kufikia asilimia 12.5 mwaka 2030. Napenda mfahamu kuwa ninyi ni nguzo muhimu katika kuhakikisha shughuli za uchimbaji mdogo zinafanyika kwa usalama na kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo iliyowekwa. Kwa mantiki hiyo basi, ni wajibu wenu kusimamia kikamilifu taratibu za usalama ili kulinda mali na maisha ya wachimbaji na kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Mna jukumu kubwa katika kuhakikisha taarifa za uzalishaji wa madini pamoja na taarifa nyingine zinaandaliwa na zinatunzwa ipasavyo ili serikali iweze kupata mapato stahiki kupitia kodi na tozo mbalimbali kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mimi naitwa Hamisi Kamando, ni mkurugenzi wa ukaguzi wa migodi na mazingira, lakini pia ndiye mkaguzi mkuu wa migodi nchini. Mheshimiwa Rais ni kuona kwamba wachimbaji wadogo wana graduate na kuwa wachimbaji wa kati na hatimaye wachimbaji wakubwa. Mmekuwa mkimsikia Mheshimiwa Waziri kila mara anazungumza kwamba sekta ya madini sio sekta ya kubahatisha. Tuko hapa mgeni rasmi kwa ajili ya mafunzo ya mameneja wa migodi pamoja na wakaguzi wakuu wa migodi. Dira yetu ya taasisi yetu ya Tume ya Madini tunasema ni kuwa kitovu cha utafutaji na uchimbaji endelevu. Kwa namna yoyote ile tusingependa tukaacha kuchimba eti kwa sababu mgodi umefungwa sio salama. Hapana, tunataka tuache kuchimba au tusitishe uchimbaji pale tu rasilimali madini inapokuwa imekwisha. Sasa nani anahakikisha kunakuwa na uchimbaji endelevu? Ni sisi wakaguzi wakuu wa migodi na mameneja wenyewe. Nia hasa ya mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wachimbaji Naingia migodini salama na wanarudi majumbani kwao salama baada ya kazi. Kila siku hatutaki na tusingependa kuona nguvu kazi ya taifa inapotea bila ya sababu za msingi, eti kwa sababu tu mtu anataka kuzalisha madini badala ya kuangalia usalama wa watendakazi. Hilo hatutaki kuliona. Roho ya mtu mmoja ina thamani kubwa kuliko madini yote yote. Kwa hiyo tuendelee kuchimba kwa usalama bila ya kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Tumekutana katika ukumbi huu maalum kwa ajili ya kupokea taarifa na maarifa. Ndugu zangu, katika vitu hivi viwili, taarifa na maarifa, ni rahisi sana kupata taarifa ukazisambaza, lakini ni vigumu sana kupokea maarifa na ukayahifadhi. Lakini leo naamini kwa uwezo wa Mungu, maarifa tutakayopewa hapa tutayahifadhi na yatakuwa chanya katika mwendelezo wa shughuli zetu za kichimbaji. Sote tunatambua kwamba migodi yetu haiwezi kuendelea bila kuwa na wakaguzi, na wakaguzi hata hawa loko wanatambuliwa, na ndio maana leo serikali imekuja kuleta maboresho kwetu na kwenu. Tunahitajika kuwa na uzoefu, tuwe na utaalamu, tuwe na nidhamu, tuwe na utii, tujitume na tuwe wenye kufuata misingi ya kanuni na taratibu za kazi zetu. Katika mikoa yetu hii, migodi mingi inaendeshwa kwa kusimamiwa na ukaguzi wetu ambao mara nyingi huwa wanatumia uzoefu na sio elimu sahihi kama ambayo leo itatolewa. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuipongeza serikali kuona ni namna gani nzuri na bora ambayo mmekuwa mkifanya, na leo wanakuja kuleta building capacity kwa nguvu kubwa. Lakini pia niwapongeze nanyi wakaguzi ambao mmekuwa mkifanya kazi katika njia ambazo za kienyeji na mafanikio yamekuwa ni mazuri. Till today ndani ya mikoa hii mitatu tuko salama. Majanga madogo madogo yanayotokea tunayahandle kwa kushirikiana na maafisa wetu. Ndio maana nilisema marehemu wale watatu niliwataja ni watu wema kwetu. Uongo kweli? Ni matarajio yangu kwenye semina hii tutavuna, na yale tutakayoyavuna natamani yawe kama haya nitakayoyataja. Kwanza kabisa, tuwe reliable source of information, tuwe ni sehemu ya kutoa taarifa za kweli na uhakika, kwa sababu sasa hivi hata tufe moja likianguka hapo, kuna watu wanatoa taarifa ambazo sio za kweli, zinaleta taharuki. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe sana mkawe sehemu ya kutoa taarifa sahihi ndani ya migodi yetu kwa kile kitakachotokea. Nina imani pia mtakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa ushauri mzuri kwa wamiliki wa migodi, tofauti na hapo awali. Ni matarajio yangu kuwa tutaheshimu na kufuata utaratibu wa kutoa taarifa za migodi kila siku, na hata viashiria vya majanga, si majanga tu, hata viashiria. Ofisi za marehemu ziko wazi 24/7, na bahati nzuri namba zao wametupa, hata usiku wa manane tunawasiliana nao. Pamoja na kuwazungumzisha wamiliki wa migodi ambao ni mabosi wetu, ila tusiende kuchupa mipaka, tuzingatie ethics za kazi zetu, tukawaelekeze vizuri wenye maduara, kwa sababu leo tunapata elimu ambayo itakuwa ni bora zaidi tofauti na ile ya kienyeji tuliyokuwa nayo. Tukawaelekeze taratibu zinazotakikana katika uendeshaji wa migodi.
Kwa jina naitwa Abdallah Hussein Abdallah, nafasi yangu ni Chief Miner Mahagi. Cha kwanza nimefurahi sana na vile vile nisitake kuunyima moyo wangu raha. Nitampa pongezi kwanza mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu kwa sababu hili zoezi lililofanyika leo hapa la semina ya viongozi machifu pamoja na mameneja wa mikoa ya kimadini nilikuwa sijawahi kuiona na nilikuwa sijawahi kupata semina kama hii. Imekuwa ni semina.
Ya kwanza Tanzania. To kwa wasimamizi wa maduara pamoja na matajiri wa maduara, ninapenda kabisa kuwaambia kwa hii fursa niliyoipata, wasimamizi wao wanakuwa wanapuuza sana maelekezo yetu ya idara na kuiona idara kama ni idara ndogo sana. Idara hii ni idara kubwa ambayo inatambulika kiserikali, kwa sababu sisi tunakwenda kulinda roho za watu, tunakwenda kulinda usalama wa mgodi ili tuendelee kuzalisha, ili serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipate kodi yake thabiti kutokea dhahabu. Hatuhitaji vifo, hatuhitaji matatizo na wenyewe. Tunachohitaji wazingatie maneno, maelekezo, mafunzo yatoa sisi. Kwa mafunzo haya tunaamini kabisa kwa dhati, kwa 100% haya majanga katika migodi yetu tunayokwenda kuisimamia yatakuwa yameisha. Tunakwenda kusimamia migodi kwa uthabiti, kwa mafunzo yaliyo bora ya kitaalamu, sio uswahili tena.
Kwa majina naitwa Shija Elo Musa, ni chifu wa mgodi wa Nyamishiga, pia ni mwenyekiti wa chama cha wakaguzi Tanzania cha UMITA. Kwa mafunzo haya yaliyoandaliwa na serikali yetu pendwa, haya mafunzo yanaenda kutujengea umakini zaidi katika kazi zetu za ukaguzi wa migodi tunayoimiliki. Lakini pia nipongeze serikali kwa kuweza kuliona hili kwamba inatakiwa iandae mafunzo na haya mafunzo yakaweze kutusaidia sisi wakaguzi namna ya kuwaelimisha wadau wetu, na kauli mbiu ya serikali jinsi inavyosema kwamba watu wanatakiwa waingie kazini na wakiingia kazini wawe salama, lakini pia watoke kazini wakiwa salama. Kweli ni tumefanya kazi miaka mingi sana bila mafunzo, na kazi hiyo tumekuwa tukiendesha kama ni bubu. Kwa mafunzo haya sasa yanaenda kutupa tija kubwa sana kwenye kazi zetu. Naipongeza tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Dokta mama yetu kipenzi chetu Mama Samia kwa kuweza kutenga bajeti ya watu waweze kuja kupata mafunzo haya ili tukaweze kukuza uchumi wa wizara yetu ya madini, kwa sababu bila usimamizi mzuri kwenye uchimbaji tayari serikali itakuwa imepoteza mapato. Wito wangu kwa wamiliki wenye leseni waweze kuiachia idara ya ukaguzi kutoa maelekezo ya kiusalama. Wao wasubirie tu uzalishaji unaotoka kwenye maduara, kwa sababu wanapoingilia kwenye maelekezo ya idara ya ukaguzi, tayari idara ya ukaguzi wanainyong'onyeza, inakoswa nguvu ya kuweza kusimamia usalama kwenye migodi.
Mimi naitwa Nakio Hassan Msangi, ni meneja wa Manda Gold Mining. Mafunzo haya ya leo yanatusaidia sisi kama mameneja kuboresha utendaji kazi, kuwasimamia vyema idara zote kama idara ya ukaguzi, usafi na idara nyingine zinazohusika na migodi. Yataboresha utendaji wa kazi kwa sababu tutajua wapi tunakosea, wapi tuboreshe, wapi tuongeze. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana kwetu sisi kama mameneja ili kuboresha utendaji kazi mzima katika sekta ya madini. Ni kweli baadhi ya wakurugenzi wanapuuzia maagizo ya mameneja na idara ya ukaguzi, na matokeo yake yanaleta athari kubwa sana katika utendaji kazi, hasa katika sekta ya idara ya ukaguzi ni sehemu nyeti sana. Baadhi ya wakurugenzi wakipewa maagizo kutoka kwa idara ya ukaguzi kwamba hii duara lisiendelee, mnatoka msitishe, litakuwa lifungwe, baadhi ya wakurugenzi wafati wenyewe wanachojali ni maslahi, lakini wanasahau kwamba kuna swala la usalama. Tunaomba kutoka, yaani ya mafunzo pia wahusishe wakurugenzi ili wapate maarifa zaidi. Sisi tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, tunashukuru sana kwa kutukumbuka na sisi wachimbaji wadogo katika kazi zetu, kwamba tupate mafunzo ili tuboreshe kazi zetu. Tunashukuru sana serikali yetu. Mimi napenda kumwambia rais wetu mzuri Mama Samia Suluhu Hassan kwamba tunashukuru sana na tunampongeza kwa juhudi zake zote tunazoziona kila siku katika kuhamasisha na kuboresha na kuwezesha sekta madini. Kwa kweli anajitahidi sana na anatusapoti na anatuwezesha. Tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.